Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaenda kuangalia hatima yako, ipiganie na ifanikiwe kirahisi, isipotee kabisa kwa mbinu hizi tano. Watu wengi tunataka hatima za maisha yetu zisibaki kama zilivyokuwa. Tunahitaji kupanda kwa speed, tunahitaji kufanikiwa kwa speed, tunahitaji kuwa watu wakuu kwa speed, tunahitaji tupate matokeo kwa kila kitu tunachokifanya. Lakini hatima zetu tufanye nini ili tuwe watu wakuu, tusizidi kuishi maisha ya kawaida? Kumbuka hapa duniani usipojua mahesabu, kila wakati wewe utakuwa ni mtu unashuka, unapotea, unaharibiwa, lakini kumbe kuna watu wanapata faida kwenye maisha yako. Leo nataka nikufundishe namna ya kupigania hatima ya maisha yako na kufanikiwa kuwa nyota na kuwa mtu mkuu hapa duniani kirahisi kabisa. Ukisoma kitabu cha Mithali 8:18 anakuambia utajiri na heshima viko kwangu, utajiri udumuyo na mafanikio. Unataka utajiri usioisha? Unataka kufanikiwa mpaka useme yes now I'm prospering. Jesus is the answer. Ukisoma kitabu cha Zaburi 128 mstari wa 2 anakuambia utakula matunda ya kazi yako, baraka na mafanikio vyote vinatoka kwa Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, baraka na mafanikio vitakuwa vyako, utakula matunda ya kazi yako. Ukisoma Zaburi 128 mstari wa 2. Sasa kwa nini una maswali mengi ambayo hayajibiwi? Kwa nini haupigi hatua? Kwa nini haupandi kwa speed? Kwa nini hauwi mtu mkuu hapa duniani? Kwa nini haufanikiwi kirahisi? Leo nataka nikwambie, zingatia haya mambo ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Kitu cha kwanza kabisa, lazima tafuta kuwa na madhabahu. Tafuta kuwa na madhabahu. Madhabahu ni sehemu ambayo inatoa uamuzi. Ndio maana ukifuatilia wakina Musa walikuwa na madhabahu, Gideon walikuwa na madhabahu, wa Jehovah Nisi, Jehovah Shalom, yote hayo yalikuwa ni madhabahu ya Bwana. Lakini ukifuatilia vizuri wakina Yakobo, wakina Ibrahimu, wote walimjengea madhabahu. Chukulia mfano mzuri kusoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 37 mpaka 40. Chunguza vizuri, Eliya anamjengea madhabahu Mungu kwa kutumia mawe 12 na kuteketeza wana wa bahari au manabii wa bahari. Sasa nataka nikwambie, madhabahu ni sehemu ambayo inaamua mafanikio yako na kuharibu kila mikono ya adui inayoshikilia mafanikio yako. Lakini kitu cha pili, maneno yako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 20, 21 anakuambia kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Sasa mimi swali langu la kuuliza, je, wewe ni lini utaanza kula matunda ya kinywa chako? Ni lini utaanza kujitamkia mafanikio, utajiri, kibali na ushindi ukapata? Unapoanza kujitamkia leo, nakupa uhakika kuna mambo kwenye ulimwengu wa roho yataanza kufanikiwa kirahisi na utaanza kustawi kwa speed. Lakini kitu cha tatu, Biblia Takatifu. Ndani ya Biblia ndo kuna uzima, ndo kuna nuru, kuna mafanikio, kuna utajiri udumuyo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 3 anakuambia nitakupa mali za siri, nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pa siri palipojificha. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 anakuambiaje? Ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima. Lakini ukifuatia vizuri, kila kitu kilichoumbika kilitokana na neno, na neno lote lipo kwenye Biblia, na akatamka Mungu na iwe na ikawa. Na wewe leo nataka nikwambie, kwa sababu una mfano, una sura na una nguvu, una mamlaka ya kutamka chochote, na kupa uhakika una uwezo wa kubadilika na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini nne, jina na damu ya Yesu Kristo vitumie kama silaha. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini lazima tufahamu kwamba tuna vita, tuna mapambano. Kuna watu wanataka watuangamize, kuna watu wanataka watuangushe, Lakini hayo yote yatumie kwa imani, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyo. Imani ndo tiketi ya kumpendeza Mungu. Imani ndo tiketi ya kuwa karibu na Mungu, ili Mungu azidi kutenda jambo kwenye maisha yako. Una changamoto gani kwenye maisha? Unataka kuwa nani? Unataka kubadili nini hapa duniani? Usiogope, tumia jina na damu ya Yesu Kristo. Lakini tano, msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuja kutufundisha, kutuelekeza na kukumbusha. Roho Mtakatifu alikuja kutuondolea upweke, alikuja kutuondolea uyatima ambao tuliupata baada ya Yesu kuondoka. Kwa hiyo sasa nataka leo anza kubadili historia ya maisha yako kwa kuamini kwamba wewe si mtu wa kawaida. Una Roho Mtakatifu ndani yako ambaye ataweza kuamuru na kuondoa kila vikwazo na vizuizi vinavyofanya usipige hatua na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Leo nataka nikwambie, ukizingatia haya, nakupa uhakika maisha yako yataanza kupanda kwa spidi, utaanza kufanikiwa kirahisi na Mungu atakuwa upande wako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.